Yes, mtazamaji wa Mpenja TV moja kwa moja kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na hapa ni geti A, geti ambalo mara nyingi ni maarufu zaidi kwa mashabiki wa Simba na hulitumia kuingia kwenye shughuli mbalimbali za michezo. Na muda huu tayari mashabiki wamesharuhusiwa na wanaanza kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ikiwa ni tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kuishuhudia mechi ya dabi ya Kariakoo baina ya wenyeji Yanga Afrika dhidi ya Simba, mechi ambayo inataraji kupigwa majira ya saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Kama ambavyo unaona utaratibu umewekwa vizuri kabisa, hakuna msongamano wa aina yoyote. Kila mtu ambaye anafika hapa na kadi yake basi anapata nafasi ya moja kwa moja ya kuweza kuwaona wahusika wa N-card, na akisha scan kadi yake basi moja kwa moja anaingia uwanjani kwa ajili ya kuenda kuanza kuisubiri ile dabi yenyewe ya Kariakoo. Na ukiona hili ni geti ambalo ni maarufu zaidi kwa mashabiki wa Simba, lakini hapa unaweza ukaona mashabiki wa timu zote mbili wanaonekana, mashabiki wa Yanga, ukiona unaona bendera ya Simba, shabiki wa Simba anaingia. Kwa hivyo mashabiki wote wamekuwa wakiingia hapa uwanjani tayari kwa ajili ya kwenda kuanza kuisubiri mechi ya dabi ya Kariakoo. Ama hakika masuala ya usalama pia yamewekwa vizuri, lakini kama ambavyo unaweza kushuhudia ubize ni mkubwa, watu wanatembea, amani ya kutosha, askari wapo wa kutosha, na kila mtu anaisubiri dabi ya Kariakoo kwa hamu kubwa kabisa. Wengi wanajiuliza ni nani ambaye atakuwa mbabe, ni wenyeji Yanga Afrika ama wageni Simba Sports? Mchezo wa kwanza ulimalizika kwa sare, miamba hii miwili hakukuwa na mbabe baina yao katika mchezo wa raundi ya kwanza NBC Premier League. Shuhudia mwananchi huyo namna ambavyo yuko bize, anaiwaza dabi ya Kariakoo, yuko bize anaiwaza dabi ya Kariakoo. Na hiyo ndio tafsiri halisi ya Watanzania kuwa ni watu ambao wanaupenda mchezo wa mpira wa miguu. Unaweza ukashuhudia pande zote, kila mtu yuko bize, kila mtu anafikiria namna ambavyo pengine baada ya dakika 90 nani ambaye atakuwa anafurahia, nani ambaye atakuwa anacheka, nani ambaye atakuwa pengine amenuna, ama wote watatoka sawa sawa. Basi hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa katika eneo hili la geti A ambako tayari mashabiki wamesharuhusiwa kuanza kuingia uwanjani. Na ama hakika ni mechi ambayo inavuta hisia kubwa za wapenzi wa soka nchini Tanzania. Na ukitazama upande wa pili wa barabara wapo mashabiki wengi wa soka. Shughuli mbalimbali zinaendelea za kibiashara kwa sababu mchezo wa soka unaleta ama kusogeza zile fursa za biashara pia mbalimbali kuweza kufanyika. Kwa hivyo leo ni busy day, leo ni sikukuu ya soka nchini Tanzania, leo ni siku kubwa katika soka la ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na barani Afrika kwa ujumla. Tazama namna ambavyo mchezo wa soka ni mchezo wa upendo. Hawa ni mashabiki wawili, mmoja ni Simba na mwingine ni Yanga. Wao kwa pamoja wanasogea kwenda kuishuhudia dabi ya Kariakoo, na hiyo ndio dhana ya mpira. Ni miongoni mwa silaha adimu ambazo zinasababisha amani ama zinachagiza na kuendeleza upendo baina ya Watanzania. Miamba hiyo imekutana, yote inaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuishuhudia dabi ya Kariakoo. Ni mechi ambayo inawagusa watu wazima kwa watoto, vijana wadogo kwa wakubwa, lakini kila mmoja anahitaji kuiona dabi ya Kariakoo kama ambavyo unashuhudia. Wapo ambao hawajaweza kuvaa jezi ya timu yoyote, lakini na wao wanaingia uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa ajili ya kuipata burudani. Ni burudani ambayo kila mmoja anatamani kuweza kuipata, na kusema ukweli, hicho ndicho ambacho kinaendelea hapa katika geti ili A, na sisi Mpenja TV tuko tunaendelea kukusogezea kila nukta ya jambo ambalo limejiri. Kama upo nyumbani na ulikuwa unafikiri pengine milango bado haijafunguliwa, tayari milango imefunguliwa na mashabiki wamesharuhusiwa, wameshaanza kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mimi ni mwamuzi wakati, naitwa Oscar Nixon Nkembo. Nyuma ya kamera hapo ni King Mweta na kwenye meza ya uhariri yuko Albert Mlingo. Kumbuka tunao K4A Security, Robi Sportswear, tunao pia Vunja Bei, tunao GF Trucks and Equipment Limited, bila kusahau iCare Technology. Hii ni Mpenja TV na sisi tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo.
Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.